The book of Mark, chapter 5.
Tutaenda kusoma mistari mingi mingi mpaka mstari wa 21 tutafika.
Mark chapter 5. From verse 1. Then they came to the other side of stones. When he saw Jesus from far, he ran and worshipped him. And he cried out with a loud voice and said, "What have I to do with you, Jesus, Son of Most High God? I implore you by God that you do not torment me." For he said to him, "Come out of the man, unclean spirit." Then he asked him, "What is your name?" And he answered, saying, "My name."
Ya Wagerasi. Na alipokwisha kushuka chomboni, mara alikutana na mtu ambaye ametoka makaburini mwenye pepo mchafu. Makao yake alikuwa pale makaburini, wala hakuna mtu yeyote aliyeweza kumfunga tena hata kwa minyororo, kwa sababu alikuwa amefungwa mara nyingi kwa pingu na minyororo. Akaikata ile minyororo na kuzivunja vunja na akili zake, naye ndiye aliyekuwa na lile jeshi, wakaogopa. Na wale waliokuwa wameona waliwaeleza ni mambo gani yaliyompata yule mwenye pepo na habari za nguruwe. Wakaanza kumsihi aondoke mipakani mwao. Naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu.
So therefore,
Napenda tuanzie hapa
let's start the
na tu focus kwenye hiki ambacho kilitendeka hapa,
Let's focus on what happened here.
lakini kuna mambo ambayo nataka kuzungumza na wewe.
But there are some things which I want to speak with you.
Nitatumia mfano huu
And I will use this example
wa huyu mtu aliyekuwa na mapepo,
of the one who was possessed by demons.
alafu akafunguliwa yale mapepo
And he was delivered from that demons.
na akatamani kumfata Yesu,
And he admired to follow Jesus.
na Yesu akamwambia, nenda kwanza kwa watu wa nyumbani mwako,
And Jesus told him, "Go to your brothers and sisters.
nenda ukawahubiri watu wa nyumbani.
Go here, preach good news to your home members."
Sasa unisikilize jambo moja muhimu sana.
So listen carefully, there is an important thing here.
Nimekuwa nazungumza kuhusu vita iliyojikita kwenye familia ya kwako,
I have been preaching about warfare which is hidden in your family,
na pia nimekuwa ninazungumza kuhusu vita iliyoko mbele yako kwenye taifa.
and also about the warfare which is ahead you in the nation.
Mwanadamu ana vita vikubwa viwili.
A human being has got two warfare.
Vita vya kwanza vinaanza ndani ya familia yako.
The first warfare starts from family level,
Vita vya pili ni vile vya kitaifa.
and the second warfare is a national warfare.
Tulitazama kwa habari hatua za mtu anaitwa Daudi
And we looked about the steps from the man called David,
ambaye alipakwa mafuta na Samueli kwenye nyumba ya baba yake,
who was anointed by Samuel,
na yeye yule ndiye aliyeandaliwa kwenda kupigana na adui wa taifa.
and was the one who prepared to go to fight
Mara nyingi sana hatufikii kupigana na madhabahu za kitaifa.
against Goliath. So many times we don't think about fighting about altars, national altars.
Inatokana na namna tulivyoandaliwa kutoka kwenye madhabahu za kifamilia.
It depends on how we are prepared from family altars.
Kama tumeandaliwa kuwa na nguvu kutoka kwenye madhabahu za familia,
If we are prepared to be powerful from family levels, from family altars,
ni tunakuwa pia na nguvu kwa ajili ya kupambana na madhabahu za kitaifa.
it means that we are powerful to fight against the national altars.
Kuna mtu mmoja aliniambia siku moja,
There's someone one day told me
akasema sipendagi kabisa kugusa madhabahu za kitaifa
that I don't like to touch national altars
kwa sababu anapita kwenye vita vikubwa sana.
because I was passing through in a biggest warfare.
Lakini kamwambia huwezi kukwepa vita kwa namna hiyo.
And I told you cannot escape such kind of warfare.
Yaani vita lazima tu utakutana nayo.
You might meet with it.
Cha msingi sana ni wewe kujiandaa
But something important is you to prepare yourself.
ndio upigane hiyo vita.
And then you can fight against that warfare.
Sasa huwezi kukwepa tu kwa sababu hupendi kupigana vita.
So you cannot escape that because you don't want to fight such kind of warfare.
Saa ikifika lazima utakutana na vita,
When the time has come, you might meet with such kind of warfare because you have been wrought to meet with that.
kwa sababu umeandikiwa ukutane nayo. Cha msingi hapa ni kujiandaa.
An important thing here is prepare.
Sasa nakupa siri ufahamu,
So I'm giving you a secret so that you may understand.
nguvu zako zinaanzia pale ulipo,
Your power starts where you are.
uwezo wako unaanzia pale ulipo.
And your ability starts where you are.
Sasa unapaswa ushinde vita pale kuanzia pale ulipo.
And you have to conquer first where you are.
Sasa ukishinda pale ulipo,
After being conquered where you are,
hapo ndipo unaweza kusonga mbele zaidi, na unaweza kushinda vita vilivyoko mbele yako.
is where you can move forward. And you can conquer every warfare which is ahead you.
Sasa turudi kwenye hii story.
So let's get back from this story.
Hapa huyu mtu alifunguliwa mapepo,
And here the one was delivered from demons.
lakini angalia kwamba Yesu alikuwa anajua kwamba kuna madhabahu ya kifamilia.
But Jesus knew that there is a family altars.
Tunapozungumzia madhabahu ya kifamilia tunaongelea upinzani alionao huyo mtu
When we are talking about family altars, we are talking about rejection, the one had, which starts from family level.
unaoanzia kwenye familia ya kwake. Ukisoma kwenye Mathayo sura 13 mstari ule wa 57, nafikiri amesema hicho kitu. Mathayo
Matthew, the book of Matthew,
13:57, hebu niangalizie
na nyumbani mwake mwenyewe.
basi. Vitu viwili tu,
two things only.
nchi
The country
na familia.
and the family.
Nabii akosi kuwa na heshima. Naweza kaenda mahali popote ukapata heshima sana, lakini ukashangaa kwenye familia yako pale unapotoka huna heshima hiyo.
You can go everywhere and you be honored, but you wonder in your family you are not even respected.
Unaweza ukaenda mbali ukapata heshima sana,
You may go far away and you being respected,
lakini kwenye nchi yako
but in your country,
usipate hiyo heshima.
you may not even get such kind of honor.
Sasa hii ni vita,
So that is warfare.
si ya kuikwepa,
It's not something to escape.
ni ya kuikabili.
It's something to deal with.
Lazima ukabiliane na hiyo vita
You might attempt it, and you might conquer it.
na lazima ushinde hiyo vita. Haleluya.
Hallelujah.
Matatizo makubwa
The biggest problem
yanaanzia kwenye familia yako,
starts from family levels.
yanaanzia kwenye historia yako, namna ulivyopatikana kwenye familia yenu.
And it starts from your background, how you came in your family, who you are in your family,
Wewe ni nani kwenye familia yenu? Sauti yako ni ipi kwenye familia hiyo?
what is your voice in your family,
Mamlaka na uwezo ulionao kwenye hiyo familia.
and the authority and ability you have in your family.
Uko katikati ya vita, na hapo ndipo ilipo shida.
And there is where the problem is.
Sasa na mimi nataka tuanzie hapo.
And I want to start from thee.
Umaskini unaouona leo
The poverty you see now
sio mpango wa Mungu,
is not the plan of God,
lakini ni wa kutengenezwa.
but it's a man-made poverty.
Hiyo roho ya umaskini unaopambana nayo sio mpango wa Mungu,
The poverty spirit you're fighting against
sio mpango wa Mungu.
is not a plan of God.
Mpango wa Mungu ni ufanikiwe.
A plan of God is you to prosper.
Wewe nisikilize. Ndio maana tunapokuja hapa kama kanisa,
And that's why when we come here,
ukitaka kumfurahisha mtu,
once you want to amuse someone, tell him or her that when you die, you will go in heaven.
mwambie ukifa utaenda mbinguni. Maana dini ishamwandaa.
Because religion has already prepared him or her.
Hapana.
That is not.
Haleluya.
Hilo la kukupeleka mbinguni bana ni la Mungu, sio la kwangu.
Going in heaven is for God, but not for you.
Si wajibu wangu, mimi sio kukupeleka mbinguni.
It's not my responsibility to take you to heaven.
Siko hapa nikusafirishe kwenda mbinguni.
I'm not here to take you to heaven.
Roho Mtakatifu ndiye atakupeleka.
The Holy Spirit is the one who will take you to heaven.
Niko hapa tuzungumze maisha na changamoto tulizonazo za hapa hapa.
I'm here to sort out life and the challenges we have here under the sun.
Usipovuka hizi za hapa, hizi za mbinguni unaziwezea wapi?
If you want to cross over the problems here, how will you be able to deal with those in heaven?
Tutaongea mambo ya mbinguni, lakini tumruhusu Roho Mtakatifu azungumze, sababu yeye ndio wa mbinguni.
But let's allow Holy Spirit to speak because he is dwelling in heaven. The poverty
Umaskini huu sio mpango wa Mungu.
we have is not the plan of God.
Magonjwa sio mpango wa Mungu.
Sicknesses is not a plan of God.
Laana sio mpango wa Mungu.
Curses is not a plan of God.
Ni lazima watu wa Mungu wafanikiwe.
The people of God might prosper.
Ni lazima watu wa Mungu wafanikiwe.
The people of God might prosper.
Ndipo nyumba ya Mungu itaheshimika.
Is there the house of God will be respected.
Ndipo kanisa la Mungu litaheshimika.
Is there the church of God will be respected.
Unajua
Just speaking the things of heaven before ignorant people. We seem that's like we are ignorant.
umechoka, umeraruka, alafu unaongelea mambo ya mbinguni, mtu anakucheka.
You are tired and you're speaking about heavenly things. One is laughing upon you.
Na huyu anaongelea mambo ya mbinguni, hata kaptula imemshinda kuvaa.
The one is speaking about heavenly things while even a pit shirt has failed out to afford it.
Sina shida na kaptula, kwani mwenye kaptula naye anaenda mbinguni?
I have no problem with pit shirt. Those who are wearing pit shirt will go to heaven.
Ni sawa, tunaweza kwenda mbinguni kwa vyovyote vile.
It's okay. They will go to heaven in any other way.
Lakini unajua hapa ninachokizungumzia ni nini?
But here, do you know what I'm speaking is?
Unapozungumza Injili, kumbuka unaongelea mbele ya watu wajinga na watu walioelimika.
When you are speaking about evangelists, you are speaking before ignorant and a wise one.
Aliyeelimika ni rahisi kukuelewa kwa namna yoyote ulivyo kwamba unaenda mbinguni.
It's very easy someone to understand you as,
Lakini asiye na ufahamu huu, aliye mjinga, unampoteza mara mbili.
but a one who is ignorant, you just losing him twice.
Kwa sababu akikutazama maisha yako akayaona ni ya kuombaomba na mambo ya mbinguni vitu viwili tofauti.
Because when he look at your life and see you're a begging person, you see it's very different.
Sisi ni wa Mungu aliye hai,
We are belong to living God, and we are belong to the a mighty God,
na ni wa Mungu mwenye nguvu na mamlaka, ambaye mbingu na nchi ni mali yake.
to whom heaven and earth are belong to him,
Na huyu Mungu amekuja ili atumilikishe na kuturithisha sisi.
and has come to possess and to inherit us,
Na huyu Mungu anatufunulia na kutufundisha vile ambavyo tutakabiliana vita.
and is teaching and revealing us how we will deal with warfares.
Na hiyo vita imejikita kwenye hayo maeneo.
And such kind of warfare is hidden in those kind of areas.
Ni hiyo vita iliyoko kwenye familia yako
Such kind of warfare which is in your family
na vita iliyoko kwenye taifa lako.
and the warfare which is in your nation.
Wewe nikwambie,
Let me tell you,
mbona nimekwambia umaskini sio mpango wa Mungu,
that's why I have told you poverty is not a plan of God.
na shetani asikunyang'anye hilo wala asikuhubirie hivyo.
And don't be deceived by devil. And don't be preached by devil.
Unajua watu wengi
You know, most of people,
hawaoni umuhimu wa kuwa na mali,
they don't see an importance to possess wealth.
wanaona tu sawa.
They see it's okay, it's okay.
Ndio maana Tanzania mara nyingi
That's why in Tanzania, most of the time,
kila mara mkaguzi wa mahesabu akipita akikagua, yanatajwa mabilioni mengi yaliyoibiwa, lakini hakuna Mtanzania anayejikuna wala.
that's why even when the auditor, a CAG, you see there are billions of months which has lost out.
Alafu watu wana shida mpaka wananuka, watu ni fukara mpaka wananuka, alafu naambiwa billions za pesa zimeibiwa.
And people are very poor. But you hear billions of money has stolen.
Hamna madawa, hamna hospitali ya kutosha, hakuna Okay, walimu wa kutosha kwenye mashule, changamoto ni nyingi.
No medicine, No good schools, no teachers. So many challenges.
Kuliko uwe maskini wa kutupwa, afadhali ufe haraka uende mbinguni.
For being a biggest poor, it's not done to die and go in heaven,
Kwa sababu utajipa muda mrefu sana wa kuteseka hapa duniani.
because you will be having a long time of suffering here under the sun.
Sasa kama unaendekeza ufukara,
And if
usiombe maisha marefu hapa duniani, sababu utateseka.
you're preaching poverty, don't ask for long time here under the sun.
Mwambie Bwana akuwaishe.
Tell God to take you faster. You go in heaven.
Lakini kama una mpango wa kuishi hapa muda mrefu,
But if you have a plan to live here for a long time, let's speak the truth.
tusidanganyane, tuzungumze ukweli. Tusidanganyane, tuelezane ukweli.
Let us tell anyone the truth.
Kama una mpango wa kuishi miaka mingi hapa,
If you have a plan to live here for so many years,
lazima,
you might.
ni lazima, sio ombi, ni lazima utajirike.
You must. It's not you might be prosper.
Tuongee ukweli.
Let us speak the truth.
Yaani ndio maana Biblia inasema Yesu Kristo alifanyika kuwa maskini ili tuwe matajiri.
And that's what the Bible says, Jesus Christ became poor so that we may become rich ones.
Sasa ndugu yangu, kama una mpango wa kuishi maisha marefu,
And if you have a plan to live a long life,
tuzungumzie kwamba utajiri ni lazima.
we have to speak out that wealth is very important.
Unajua mimi nikwambie.
Let me tell you,
Haleluya. Nisikilize. Mimi nimejifunza kuwa sio mtu mwenye tamaa, ila najua umuhimu wa watu kufanikiwa.
I have rent,
Sio kwamba sijui.
but I know the importance of people to prosper.
Sina tu tamaa, lakini sio mjinga.
But I'm not an ignorant.
Sio mjinga kwamba sijui kwamba watu lazima wafanikiwe.
I'm not an ignorant.
Ninajua.
I know.
Mimi sio yule wa makofi wa kupiga makofi kwamba
I'm not the one to put together hands, clapping hands, that take all of those and remain Jesus only.
chukua yote niachie Yesu. Tutasikiliza. Tusikiliza.
Listen carefully. Listen carefully.
Mimi sio wa hivyo.
I'm not such kind of person.
Sio wa hivyo, chukua yote niachie Yesu.
Take all of the things and then remain Jesus only.
Nasema hivi, utajiri ni lazima kwa jina la Mungu.
You left Jesus. No. I'm speaking that
Ni lazima.
wealth is very important and it must.
Ni lazima. Tena nikizungumza hivyo nachanganyikiwa kabisa.
It must.
Ni lazima.
It must.
Mimi kwa hiyo mtaniua.
On that you will kill me.
Kwa hiyo mtaniua.
On that thing you will kill me.
Lakini never ever sitataka watu wakufe maskini.
But kamwe, I will never want people to die in poverty.
No. No way. No.
I cannot see
Siwezi ona mafisadi wanamiliki vitu vya thamani alafu watu wamechoka mbaya.
money laundering are possessing prized things.
Hakuna hicho kitu. Sio. Tusidanganyane.
Let us not speak the lie.
No. Wewe hapa ukiwa choka mbaya ni kapuku ulipukutika.
When you are here, you're very poor. Very poorless.
Watu wa nyumbani kwako wakikuona wanakutema mate.
The people of your house, when they see you, they curse you and pour up saliva.
Maana tukiwa hapa
That's why when we are here,
tunazungumza
we are speaking and we are talking, not educating only.
si kuelimishana tu. Unajua mimi ninapofundisha na kwa namna ambavyo mimi nimejifunza, hata kanisani huwa kuna wajinga wengi.
You know, when I'm teaching, and the way I have learned, even here, even in the church, there are so many ignorance.
Kwa maana unaweza ukasema njia ni hii hapa tupite, watatokea wajinga 50 wanaokuvuta kurudi nyuma.
You can speak the way is this one. Let's pass. You will find ignorance who are holding you back.
No. Tumeyaweka maisha yetu tukifundishwa na Roho Mtakatifu kwa miaka ili kuwafanya watu wafanikiwe.
We have put our life while being taught by Holy Spirit so that we have to make people prosper.
Ndio maana Biblia inasema, Mtume Paulo anasema ingawa sisi tunaonekana ni maskini, lakini ndio tunaotajirisha wengi.
And Apostle Paul, though we seem we are poor, but we are the one who enriches many.
Sio kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone who understands.
Sio kuna mtu ananielewa?
I don't know whether there's someone who understands.
Mungu alijua umuhimu wa kufanikiwa.
And God knew the importance of being prosper.
Tabaki kila mara ukipata matatizo,
You will remain every time when you encounter a problem.
hela zikitolewa mnaanza kusema haya mafrimason wanatoa, mafrimason wanatoa.
When someone give money, you start saying, these are Freemasonic people.
Toa za Kristo kama zipo.
Give out those are which belongs to Christ.
Unajua Freemason wanatukuzwa sana.
You know, a Freemasonic are being praised.
Ni kwa sababu watu hawana hela.
It's because people, they don't have money.
Lakini kama watu wana hela watamuinua Kristo, si ndio?
But if people have money, they will uplift Jesus. It's okay.
Ndio hapa ninakwenda Nairobi, alafu
When you are here, you go in Nairobi,
mtu wa Freemason akaleta gari kali, anakuja kunibeba nipeleke Nairobi.
and you find a Freemasonic person came with a biggest and the price car, and they speak out this, oh, pastor is being taken by a Freemasonic.
Sema, oh, mchungaji anabebwa na gari la Freemason. Kwa jina la Yesu Kristo, mchungaji asibebwe na gari ya Freemason. Sasa leta ya kwako.
In the mighty name of Jesus Christ. Yeah? Come with yours.
Kileta ya kwako, mchungaji atabebwa na Freemason.
Once you will bring the car which belongs to you, how your pastor will be taken by the Freemasonic car.
Nazungumza uongo ama kweli? Eh? Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Ninachosema ni kwamba
What I'm speaking out is,
tuwe na hela zaidi ya mafrimasoni, tuwe na utajiri zaidi ya shetani.
let's possess a lot of money, more than Freemasonic, more than the devil.
Ndio maana yangu. Na ili tuwe na utajiri zaidi ya shetani, ni lazima tumsikilize Mungu,
That is what I mean. Let us prosper more than devil. And we have to listen from God.
na ni lazima tupokee kutoka kwake.
And we have to receive from him.
Tutawashinda mafrimasoni na waganga,
We will conquer Freemasonic and witch doctors.
tutamshinda shetani na wafuasi wake.
And we will conquer devil with his followers.
Kwa ili tushinde vita,
And for us to conquer the warfare,
lazima tufate maelekezo ya neno la Mungu.
we have to follow instructions of the Word of God.
Nimekuambia kitu cha kwanza,
And I have told you the first thing.
vita ya kwanza ni ya nyumbani kwako.
The first warfare starts from your family.
Vita vya pili ni vya kitaifa.
And the second warfare is a national warfare.
Sasa wacha tumrudie huyu mtu ambaye Yesu alimpa maelekezo.
And let's get back to the one who was instructed by Jesus.
Mstari wa 19 katika Marko sura 5. Biblia inasema lakini hakumruhusu. Kwanza mstari wa 18, naye alipokuwa akipanda chomboni, yule aliyekuwa na pepo akamsihi kwamba awe pamoja naye, lakini hakumruhusu, bali alimwambia, enenda zako nyumbani kwako kwa watu wa kwenu, kawahubiri ni mambo gani makuu aliyokutendea Bwana na jinsi alivyokurehemu. Akaenda zake akaanza kuhubiri katika Dekapoli ni mambo gani makuu Yesu aliyomtendea. Watu wote wakastaajabu. Sasa naomba tuanzie hapa.
So let's start from the
Jambo la kwanza,
first thing,
unapaswa kuwapelekea injili watu wa nyumbani mwako
you have to preach the people of your house
na uambie ni mambo gani Yesu amekutendea.
and tell them what Jesus has done for you.
Unapaswa kuhubiri injili kwa watu wa nyumbani kwako.
You have to preach the gospel for the people of your house.
Na kwa kufanya hivyo, huko ndiko ambako unaivunja ile madhabahu.
And by doing so is how you are breaking that kind of altar.
Ya haleluya. Nilizungumza siku moja kwamba
I spoke here one day that
tunapaswa kushughulikia madhabahu za kifamilia.
we have to deal with family altars.
Na hii ndiyo namna ya kushughulikia madhabahu za kifamilia.
And that is how to deal with Family altars.
Unajua mtu anaweza akajiuliza, nawezaje kwenda kuhubiri injili kwa watu wa kwetu?
Someone can ask him or herself, how can I preach the gospel to my relatives?
Je, watanisikiliza? Wako tayari kunisikiliza kile ninachohubiri?
Are they ready to listen from me? What I'm preaching out?
Kwa sababu wananidharau.
Because they despise me.
Kile unachoona wanakudharau
What you see, they are despising on you.
ndio roho yenyewe inayokuketisha chini.
It's the same spirit which is defeat you under the feet.
Kile unachoona wanakudharau ndio roho yenyewe inayokukelisha chini.
Whatever you see, they are despising for you. It's the same spirit which is defeating you.
Haleluya. Huyu mtu alikuwa na mapepo, alikuwa haheshimiki.
The one who was possessed by demons and was not honored, was being despised.
Alikuwa anadharaulika na mji mzima. Na walimuona kama ni mtu wa makaburini.
And they saw him just like it's a man from the tombs.
Lakini baada ya Yesu kumfungua,
But after being delivered by Jesus,
ili ile dharau imuondoke,
for that
ile fedheha imuondoke,
dishonor to get out from him,
akamwagiza kwenda kwa watu wale wale waliokuwa wanamdharau,
he sent to go to the same people who was despising him.
kwamba nenda sasa uambie ili wajue sasa wewe ni mtu mwingine, sio yule wa zamani.
Go then tell them that you're another person and you're not the oldest one.
Sasa wewe umeokoka,
So now you are born again.
umebadilishwa kuwa mtu mwingine,
You have changed to become another person.
lakini watu wa kwenu hawajakujua kwa namna hiyo,
But the people of your house, they don't know you in that way
kwa maana walikuwa wanakudharau na kukupuuza.
because they were despising on you.
Injili utakayoibeba kwao
The gospel you will send to them
ndiyo itakayokutambulisha kwamba wewe ni nani,
is what will introduce you who you are.
ndiyo itakayoleta mageuzi makubwa kwenye maisha yako,
Is what will bring revolution in your life.
ndiyo itakayoleta mageuzi makubwa kwenye familia yako.
Is what will bring revolution in your family.
Kwa hiyo injili ni silaha
So the gospel is armor
ambayo Bwana amekuvika
which God has weared you
kwenda kupigana na shetani
to go to fight against the devil and till you conquer.
na mpaka umshinde. Nisikie.
Listen.
Unajua unapoiendea nyumba yako
When you're heading to your house or your family,
au familia yako, nadhani unaiona vita.
I think you see warfare.
Kweli si kweli?
Is it true or not?
Nadhani unaiona vita.
I think you see warfare.
Kuna wakati unaweza kuhubiri injili,
There are moments you can preach the gospel, but you don't touch the people of your house.
lakini huwagusi watu wa nyumbani kwenu, na unahisi uko salama.
And you think that you're secure, you're safe.
Unapojaribu kuwageukia watu wa nyumbani kwenu,
And once you're turning to your people,
ukasikia maneno wanayosema
and you hear such kind of words they are speaking out, they can even make you giving up.
yanaweza kukukatisha tamaa kabisa. Mtu mmoja akanambia,
And
hivi mchungaji,
someone told me that he you're telling us to go to our family,
kwa maana unatuambia tuende kwenye familia zetu na tukupeleke kwenye familia zetu
and we have to take you to our family so that you may break such kind of altars from our family.
ili uvunje madhabahu zilizoko kwenye familia zetu. Akasema sasa tutafanyeje?
And said, how will we do?
Sababu watu wa familia zetu wanakuchukia.
Because our family members are hating you.
Eti mimi nachukiwa na watu wa familia yako.
I'm being hated by your family members.
Ajabu. Watu wa familia yako kwanza wananijuaje? Wananijua mimi ni nani kwanza?
The people of your family, how do they know me?
Lakini eti wananichukia.
They know me who I am.
Sasa tutakupelekaje baba?
And how will you take your father?
Kwa maana watu wanakuchukia sana.
Because those people are hating you.
Nikamwambia
And I told maybe the one who belongs to problem is you.
mwenye shida atakuwa ni wewe. Ni wewe unayetaka kunipeleka wewe. Kwa nini nichukiwe?
You are the one who want to take me there.
Basi wewe utakuwa unachukiwa kwa sababu mimi hala wanijui, wanakujua wewe.
Maybe they hate you because they don't even know me.
Kwa kama wananichukia mimi basi wanakuchukia wewe.
And if they hate me, they hate you also.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba mimi nimebeba chuki yako.
Let's agree that I'm carrying out your hate and have bought your case because they were hating you.
Nimenunua kesi yako kwa sababu wewe ulikuwa unachukiwa. Kwa hiyo sasa wananichukia mimi ninayekusaidia wewe.
And now they are hating upon me.
Sasa tukubaliane wote wawili tunaochukiwa, mimi na wewe, tushikane mkono, alafu tuende kwa watu wanaotuchukia.
Let's agree one another that all together both, let's shake hands and go to those who are hating on us.
Ndio hivyo.
That is how it is.
Lakini unajua,
But you know,
ngoja nikupe siri moja kama hujui.
let me give you one secret if you don't know.
Kwa nini mchungaji wako anachukiwa kuliko Yesu?
And why your pastor is being hated more than Jesus?
Kwa nini mchungaji wako anachukiwa kuliko Roho Mtakatifu?
And why is being hated more than Holy Spirit?
Mlishajuaga sababu ni nini?
Have you ever asked yourself what is the reason behind?
Eh?
Have you ever asked yourself?
Kwani wewe ukienda nyumbani kwako ukazungumza habari za Yesu kuna shida?
Once you go to your home and you speak the good news of Jesus, is there any problem so far?
Au ukienda ukazungumza habari za Roho Mtakatifu kuna shida? Ukienda kuzungumza habari za mchungaji,
Once you go to speak out the information about pastor,
eh? Ndio shida inapoanzia, si ndio?
is where the problem starts.
Ah. Eh? Maswali yanainuka na vita zinainuka,
Questions rise and warfare starts.
si ndio? Kwa hiyo vita yako iko wapi sasa?
So where is your warfare?
Haya, tuchukue tufanye rahisi.
Okay, let's make it simple.
Kwa kuwa mimi nachukiwa,
And because I'm being hated,
tuachane mimi na wewe, sawa? Mtafute Yesu kwa namna nyingine.
may you find